Jumuiya ya Wakatoliki imeingia katika simanzi kufuatia kifo cha kusikitisha kilichomkuta Padri Alois Cheruiyot ambaye amepigwa risasi hadi kuuawa huko nchini Kenya. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Kenya, Padri Alois wa jimbo Katoliki la Eldoret alivamiwa na kuuawa na watu wasiojulikana akiwa katika shughuli zake za kichungaji katika eneo la Tot. Father Alois aliuawa siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Jeshi la polisi Kenya limesema kuwa Padri Alois alivamiwa na watu waliokuwa na silaha katika eneo la Makoro, kata ndogo ya Kakiptal, ambapo kiongozi wa polisi amenukuliwa akisema, "Tungependa kuthibitisha kwa masikitiko tukio la kusikitisha la kupigwa risasi kwa Padri Alois wa parokia ya St. Mathias Mulumba Tot. Tukio hilo lililotokea katika eneo la Makoro, kata ndogo ya Kakiptul, kijiji cha Kabaltile. Maofisa wa kikosi maalum cha GSU walijibu haraka na kubaini kuwa Padri Alois alivamiwa na kupigwa risasi na watu waliokuwa wamejihami. Msako ulianzishwa mara moja na washukiwa 6 tayari wamekamatwa na wanazuiliwa, imesema taarifa ya jeshi la polisi nchini Kenya. Askofu msaidizi wa jimbo la Eldoret John Kiplimo amesema kifo cha Padri Alois kimeacha pengo kubwa katika jimbo Katoliki la Eldoret kwa kuwa alikuwa mtumishi mwaminifu wa Mungu, mtu mwenye huruma na nguzo ya tumaini kwa watu wengi. Imeelezwa kuwa Padri Alois alijulikana sana kwa uaminifu wake kwa imani ya Kikristo, huduma yake isiyochoka kwa jamii na unyenyekevu wake. Seneta wa Nandi Kiprotich Arap Cherargei ni miongoni mwa Wakenya waliomlilia padre huyo. Katika ujumbe wake wa rambirambi, ametoa wito kwa huduma ya kimataifa ya polisi kuchukua hatua kali kumaliza uhalifu wa wavamizi wa silaha katika bonde la Kerio. Amenukuliwa akisema, "Kaunti ya Nandi, uhalifu huu unaendelea kugharimu maisha na amani, hali inayopaswa kushughulikiwa vikali na vyombo vya usalama tunapoendelea kuomba amani na utulivu katika eneo la bonde la Kerio, imesema taarifa hiyo. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimeripoti taarifa hii kutoka huko nchini Kenya.